Okay, what's up? Mambo vipi, ladies and gentlemen? Mimi naitwa Nipova, niko hapa kwenye Clouds E Clouds TV nikiwa na mwigizaji bora wa kiume wa muda wote wanamwita Gabo. Yuko hapa kwenye Clouds E Clouds TV. Cha kwanza napenda kukupongeza, tuliona umepata mtoto wa kiume Gabo. And kuna watu tunajua Gabo waga pendagi masuala ya spotlight, kuonesha vitu vyake. Sasa tukawaza ilikuwaje? Tukaanza kumuona kuanzia mama anaenda kujifungua, mara Gabo yuko pale, mara anamkisi, anakisi, anaangalia namna ambavyo anaenda kujifungua. The idea ilikuwa ya nani? Ya kwako, ya mke wako? Nini ambacho kilikufanya utengeneze kile kitu ambacho sisi tumekiona?
Mimi kama ulivyozungumza upo sahihi sana, huwa sipendi hivyo vitu, lakini wakati nimekwenda ilikuwa Ramadhani, wakati nakwenda hospitali vijana wangu pia walikuwa wapo, unaona. Kwa vijana wangu ndio walifanya lile balaa, alafu wanajua kama mimi sipendi, lakini wengi walikuwa wako na GoPro, yani hauwezi kuona kama wako serious na kamera na vitu kama hizo, umeelewa vizuri.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku kama nilikuwa nataka nishtukie wanachotaka kukifanya, lakini nilikuwa niko serious na jambo la wife, alafu kwa namna ambavyo ilikuwa daktari alivyotuambia na nini, kwa hiyo ikawa kwangu mimi ni imani imekuwa kubwa, dua zimekuwa nyingi kiasi kutokujua kwamba watoto wangu wanafanya nini au wanataka kufanya kitu gani. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia hadi ile scene, mimi nimeita scene, sorry, kwa sababu umesema ulikuwa hujui. Like tumekuona umeingia msikitini, una swali, huoni kama kuna mtu anakushoot?
Ukitaka kuangalia vizuri kama wewe utakuwa hujui kidogo mambo ya kamera, muulize cameraman wako. Zile shot zote ziko nje ya kioo.
Oh.
Ziko nje ya kioo. Yani wewe tizama ile shot. Kuna wakati unaona kama imecheza hivi, ziko nje ya kioo.
Oh.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Wao walikuwa wanakuvizia na haukuplani kabisa.
Sikuplani mimi, yani sikuplani kufanya vile na vitu kama vile, sikuplani. Lakini baadaye walivyonionyesha nikaona kitu kizuri, nikafanya dua juu. Kama umeona ile clip ina dua baadaye, ilikuwa imekuja na dua. Sababu niliona kitu sio kibaya, lakini kwa sababu ilikuwa ndefu nikamwambia toa hichi, toa hichi, toa hichi. Yaani alikuwa ameonyesha mambo mengi, nikamwambia a, hii toa, hii hapana, hii hapana, hii hapana. Alafu kwa baraka zangu mimi nitakufanyieni hivi dua.
Okay.
Umeelewa vizuri. Kwa nini ilikuja hiyo tena? Ilikuja hiyo baada ya nikaona unajua inawezekana ikawa hichi kitu watoto wamefanya hawajui, lakini mwenye hospitali you never know ukimpa content ya namna hii.
Yeah.
Kweli bwana, nilivyompa ile content mwenye hospitali akasema tukae chini tuzungumze, tukazungumza.
Ikawa biashara.
Kwa hiyo vijana wakapata riski. Yes.
Hongera. Mtoto anaitwa nani au?
Mtoto anaitwa Shuraih.
Okay. Sawa.
Yeah.
Na anakuwa mtoto wa ngapi?
Unaweza kuliita hilo jina mpaka uende
Yaani hata siwezi kurudi. Umesema nani?
Shuraim.
Shuraim.
Yeah.
Okay, jina zuri. Na pala maana gani?
Maana yake tuiache kwa sababu inaweza ikaleta husda au fitna na nini na nini. Lakini majina ya watoto wangu wote yana maana. Shurahbil, Shuraim, Samaya, Salhia, yote yana maana. Kwa hiyo maana yake ukisema ndo inaleta fitna, inaleta husda.
Oh. Okay, kwa hiyo mtu akijua maana ya jina lako anaweza kukufanyia husda. I didn't know about that.
Ya dunia kubwa sana ya kwa mbili na kwa mbili, lakini kwa mbili wakati mwingine inakuwa nne.
Mimi hiyo ndo nasikia kwako, sijawahi kujua.
Basi ukijua zingatie. Yaani ichukue au kaa humo.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo
Asijua kama ushasikia kuna msemo mmoja unasema asijua maana haambiwi maana.
Okay, kwa hiyo ni bora ukae kimya, usimwambie mtu maana ya kile kitu.
Kimya kubwa sana, kimya na jawabu kubwa sana. Yes, unaweza ukasema mtu mwingine akata ujuaji akajua hivi. Kwa bora mheshimiane yule ajue hivi, ajue hivi alafu basi.
Okay. Lakini nilichokuja kugundua ni kwamba S imetawala sana kwenye majina ya watoto zako.
Yep. S bwana ni watu ambao kwa faida lakini watu ambao wenye maamuzi ya ghafla sana.
Oh, hawa watu si ndio watu ambao wanaweza wakawa watu hatari kwa sababu huwezi jua anaamua nini kwa muda gani.
Yep. Ni watu ambao wana maamuzi ya ghafla sana. Kwa hiyo na kwa msukumo wa maendeleo watoto kuwa na spelling za S kama baba yao, alafu anakuwa na double S, kuna wengine wataenda mpaka watakuwa na triple S, kwa hiyo itakuwa nzuri zaidi yani.
Okay.
Na wanaweza wakafanya vitu vingine vikubwa sana.
Okay. Kuwa na maamuzi ya haraka, maamuzi ya ghafla kwako yenye tija na maana.
Lakini yenye tija na maana.
Nataka uniambie hapo sababu umesema pia na wewe jina lako linaanzia na S.
Yeah.
Ishawahi kukukosti kwa ajili ya kufanya tu maamuzi ya haraka kwenye kitu chochote?
Haijawahi.
Haijawahi, sijawahi kuamua ghafla alafu ikawa mimi namna gani, kwa sababu si maamuzi ya kipumbavu tu mtu umeshiba hivi ukaamua, hapana. Ni maamuzi unafikiria, unakaa, unajadili, unakubaliana na halmashauri ya kichwa chako, alafu unaamua. Alafu inatengeneza maana moja kubwa sana au fundisho kwa watu wengine. Inawezekana ikawa mtu akajifunza kwa maumivu kwa wakati huo, lakini akakushukuru baadaye kwa ulichokiamua nimejifunza.
But this means sio kuamua tu, yani nimeamua afu baadaye unajutia.
So maamuzi yale tu mtu ameamua tu kwa kitanzi kajinyonga, hapana.
Okay. Okay, nikupongeze pia, nimeona podcast yako nikajiuliza Gabo ameona nini kwenye huu upande wa pili mpaka ameamua kuja kuwa host, presenter wa podcast. Nini ambacho umekiona?
Of course koma nimeamua kuifanya kwa sababu ya woga labda wa umri wangu. Unajua mimi na vitu vingi, alafu nikiangalia baadhi ya vitu ambavyo niko navyo sijawahi kuvifanya. Yaani hivi vitu nilivyokuwa navyo dadangu, sijawahi kufanya, yani robo sijawahi kufikia. Na alafu nakuta kama Mungu amenijalia na vitu vingi sana. Alafu na producers wetu au directors wetu walivyo ni sio watu wa kutaka kuchimbua uvipi. Ni mtu alivyokuona na ndo anavyokuendesha hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaamua kupunguza. Napunguza. Nilianza nilipunguza na maskani, nilikuwa na maskani nikapunguza kiasi. Sasa hivi nimekuja na koma napunguza. Umeelewa vizuri, alafu ndaenda napunguza. Yani at least vitu vile vinapungua. Kwamba tuwe tuliwahi kukuona pale, tuliwahi kukuona pale, tuliwahi kukuona ya.
Lakini sio kwamba unatakiwa kustick maybe na vitu vichache ulionao, sio kuchanganya watu, tumekuona hapa tukakuona pale tukakuona pale.
Ikiwa kama kuchanganya watu ina maana Bakhresa aache afanye kitu kimoja. Kama itakuwa kuchanganya watu ni hivyo, Mo naye pia afanye kitu kimoja. Anachanganya watu maana. Kwa sababu kama unatokea mtu una biashara kubwa ya ngano, lakini pia unauza mpaka ice cream ya 500, au una biashara kubwa kama ya mpira na vitu vingine, lakini bado unauza mpaka kibiriti cha 200. Wanatuchanganya huyu. Umeelewa vizuri? Ya, haichanganyi yani sijui. Na sio labda ingekuwa Ulaya wana utaratibu wa kufanya, lakini sio Afrika. Yes. Yeah, Afrika kuchanganya madalanzi, machungwa na malimao ndo wakati wake.
Wow.
Yes.
Okay, so this means kwenye Koma, kwenye podcast sio mwisho. Kuna kingine kitakuja kipya ambacho hatujai kuona.
Ukisema kingine unakuwa unanidhulumu, ni vingine.
Vingine.
Yes, vingine vingi. Yep.
Yeah. Nilimuona kwenye Mawio, nilimuona Isha Mashauzi kwa mara ya kwanza akiwa anaigiza.
Sasa huyo mimi sasa.
Sasa
Yaani huyo mimi yani. Ukitizama Mawio ina watu kama sita. Watu kama sita hawajawahi kuact. Watu sita hawajawahi kuact. Kuna huyu mzungu hajawahi kuact, kuna Uncle Shamte hajawahi kuact, kuna Barnaba hajawahi kuact, kuna nani sijui Isha Mashauzi. Si umeelewa? Na wengi wengine wale wasanii wengine wadogo wadogo. Lakini waka act na kila mmoja akakubali kile kitu ambacho wamekifanya. Huyo mimi.
Yeah. Yaani unaona, yani uliona nini kwa hao watu sita na wengine ambao waliwapa nafasi? Sorry, mniambie.
No, ni basi hata kina Kamshange kina nani wote wote walikuwa kuigiza.
Sawa, tunaendelea.
Wote ndo kawatoe.
Haya, sawa. Uliona nini?
Wakelele!
Okay.
Uliona nini kwa watu?
Okay. Okay, so uliona nini kwa hao watu ambao ni sura mpya kabisa kwenye tasnia? Tukisema wana elimu ya tasnia itakuwa tunadanganya, au maybe wanazo lakini hatufahamu. Wewe ukaona kipaji, ukaona huyu anafaa kuigiza. Nini ambacho unakitazama?
Of course wakati nilikaa na director Ibrahim Uswad, nijaribu kumwambia bwana, kuna bakora yangu nataka niitumie, bakora gani? Nikasema watu ambao hawajawahi kuact mimi nataka wakae alafu wa act. Akaniambia mimi kama watanipa kitu kizuri ambacho nakitaka mimi tutakwenda nao sana. Nikasema na uhakika kwa story, kwa sababu mimi ndio story maker, sio kwa story ilivyo hauwezi ukapingana nao sana. Kama itatokea basi kidogo sana. Kweli walivyokuja wakafit na yeye mwenyewe akakubaliana na mimi. Sasa kitu gani ambacho mimi nilikiona? Mimi niliona kubadilika na kubadilisha ndio vitu pendwa ambavyo vinaweza vikawa vinafurahisha kwa baadhi ya watu wakiwa wanaona kitu ambacho kimebadilika, hawaoni vile vile kila siku. Ndio ukiona vile vile kila leo, kila uchwao ina kera. Hata kama biriani ni nzuri sana lakini sio kuila kila siku.
Kila siku. Yeah.
Lakini tunasikia kwa baadhi ya story writer wanaua sana wasanii wakubwa ambao wanawapa sini mimi za muda mfupi kwa sababu ya budget. Inawezekana unamhitaji msanii mkubwa lakini sasa ameigiza igiza bajeti inakuwa chini, then unaamua tu umuue. Kwa upande wako wewe, kwa jinsi ambavyo unafanya kazi, huwa unazingatia kiasi gani bajeti ya msanii na sasa akiwa na jina kubwa?
Ukiachilia bajeti yake, ni kwanza cha kwanza kuzingatia ni kukubaliana. Mimi naye nazingatia sana makubaliano, kwa sababu kitu ambacho nakwenda kumfikishia ni kwamba mwenyewe kitamsaidia zaidi alipokuwa kuendelea mbele yake. Kwa hiyo tukikubaliana pale, unaona kwa mfano Barnaba ni msanii mkubwa sana, lakini aliperform mwanzo mwisho kwenye Mawio. Hakuna mtu ambaye aliamini. Barnaba gharama zake ni kubwa sana. Haji, sinema nzima imefanywa Zanzibar. Haji kwa ndege, aondoki kwa ndege, hawezi maji Barnaba. Umenusu kama ana act maji hawezi kweli. Kwa hiyo hiyo ndege kuja kurudi kuja kurudi peke yake, alafu nimeigiza naye, nimeenda naye mpaka Komoro. Umeelewa vizuri bana? Nimeenda naye mpaka Komoro. Au mzungu tumeenda mpaka kwao Spain. Kwa hiyo makubaliano mimi ndio kitu cha kwanza. Alafu vitu vingine Mungu mwenyewe ataleta baraka baadaye. Kwa sababu unavyofanya si kila mmoja anaona kama wewe unavyoona. Wengine wanaona, wengine hawaoni, wengine wanabeza. Lakini mimi naamini mbegu ambayo niloipanda sio mbegu, ni mfano zile mbegu alizosema Yesu zitupo kwenye mawe, kwenye nini, zitamea tu, au sio bana? Kwa naamini mbegu yangu nimeitupa sehemu sahihi na itamea vizuri. Hata mbele kidogo inaweza ikawa nzuri zaidi ya.
Okay. Naweza nikasema wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanatoa mfano mzuri. Okay, tunamalizia.
Tuna dakika 11.
Dakika 11 bado. Okay. Na bado kuna zile ulipiga tulizoongea ongea hapa.
Bado tuna tano.
Kwa hiyo bado 10 na bado bado 4.
Bado nne tu.
Okay.
Okay, so naweza nikasema wewe ni moja kati ya wasanii ambao wanaaminisha kwamba sanaa inalipa na kwenye jamii sanaa inaweza ikawa ni kazi. Naweza nikazungumzia kumsafirisha msanii, kumtoa hapa kumpeleka nchi za wenzetu kushuti kule, gharama zake ziko vipi na kuna urahisi kiasi gani kupewa vibali? Maana tunasikia hata kwa Tanzania, nyie Tanzania tu kuna baadhi ya sehemu mnahangaika kupata vibali. Vipi kuhusiana huko?
Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi na inazidi kunithibitishia kwa baadhi ya watu ninavyoona wasafiri. Mimi nazidi kufurahi, naona okay, kumbe nilifanya kitu kizuri na kitu kigumu sana. Ni si kazi nyepesi. Kwa mfano mimi nimeenda Komoro, ni nchi changa sana upande wa industry. Zile equipments zilizuiliwa pale airport. Walizifananisha na bunduki, walifananisha na vitu vingi yani vya uhaini uhaini. Kwa mpaka baadaye ubalozi ulivyokuja mpaka hivyo, mpaka kuja tushakaa siku 4. Umeelewa?
Okay.
Tumekaa siku 4 tunapoanza kushuti, msanii mwenyewe Barnaba alikuwa na show zake. Alikuwa na pilika pilika za show, mambo haya sio ya fiesta nini. Kwa hiyo sio kitu chepesi sana. Production bwana ni ngumu sana. Yes, lakini waheshimiwe tu maproducer na watu waheshimu wakiona content yote kwenye TV, watu waheshimu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na umeibua vipaji vipi ambavyo vijavile vya Zanzibar? Naweza nikasema hivyo. Ni mara chache kuona wasanii wa Zanzibar wakichanganyika na wasanii wa Tanzania. Nini ambacho kilikufanya ufanye nao kazi?
Mimi kuna kitu kilikuwa kinakula kwenye akili yangu kwamba muungano, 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 unajua muungano, muungano. Okay? Ikiwa serikali yenyewe inaendelea kuhuisha yale mambo ya muungano, mambo ya kiprotokali yanaendelea kuhuisha hivyo vitu, kwa nini sisi wasanii watu fulani wa kusubiri kama watu uitwe tuambiwe fanyeni hii project, fanyeni hichi, kwa nini msicheze sinema ya Abedi Karume? Yani kwa nini? Umeelewa? Mimi nikaona hii mambo ya kuambiwa ambiwa hii unaweza kujikuta mpaka unanyooka. Nikisema unanyooka unaelewa?
Tueleweshe.
Yani mpaka unakufa ukajikuta hivi vitu havijafanyika.
Okay.
Kwa nini mimi siende Zanzibar? Kuu ikasema bwana kule gharama, na kweli gharama. Unajua ule Zanzibar ni mji wa utalii yani, umeelewa? Kila kitu ni ghali, ghali sana. Lakini nikasema ngoja nithubutu, ngoja niende nipambane. Nashukuru watu wa Zanzibar wakarimu, viongozi wenye idara ya sanaa, umenifahamu vizuri bwana, walinipokea, wakaniunga mkono, wakanisupport kwamba hichi kitu ni kizuri. Wasanii wa Zanzibar wenyewe walinisupport, wakanishika mkono, umenifahamu vizuri bana, mguu kwa mkono, hatua kwa hatua, mpaka kulithibitisha na kulifanikisha ile jambo ambalo tumelifanya. Location ambazo nilikokwenda, nakumbuka mama mmoja ni mama yangu ya Rabi Farida, Ndio alitufadhili fadhila kubwa sana ya ile nyumba tulikuwa tunaektia, ile nyumba ya Bahamadi. Unajua Wazanzibari wana silika zao na tabia zao, fika saa ngapi wapumzike, saa ngapi walale. Lakini watu wa sinema sisi tuna mazogo kidogo, tuna mazogo kutokana na nature ya kazi yetu. Lakini yule mama huwezi amini, alikuwa anatukia kifua, wacheni wanangu, wacheni jamaa wanatafuta hao. Yani kiukweli Mungu amrehemu, yani amjalie kheri. So amrehemu kwa maana kwamba amefariki, ampe rehma. Kumpa rehma manake wanapewa hai na aliyotangulia. Kwa hiyo Mungu amjalie na ampe rehma hiyo, na walichokifanya na viongozi wote ambao wamenishika mkono kuhakikisha kwamba fikra zangu hazianguki, zinakwenda kama ambavyo sisi tulikuwa tumekusudia, na watu wote walioshiriki, kwa sababu pia watu wangegoma kushiriki pia isingekuwa kitu kizuri. Yes, na Azam wenyewe, kwa sababu pia na wenyewe walipokea kazi, umeelewa? Pia wasingeipokea leo tusingeizungumzia.
Okay, sawa. Tumalizie maana nahisi dakika 15 zimeisha. Okay, cha kwanza natamani useme chochote cha kumalizia kwenye Clouds E Clouds TV, lakini pia natamani umalize kwa kutuambia mafanikio na mapokezi ya filamu zako ambazo huwa unazitoa kila siku huwa yako vipi?
Tukianza na mapokezi ya kazi ambazo mimi nazitoa, nashukuru Mungu watu wanakuwa wanazipokea, kuvunja rekodi. Kazi hii ukitoa inapokelewa tofauti na ile iliyopita. Kwa hiyo nashukuru sana na naendelea kuambia asante, na siwezi kuridhika kwa sauti ya kunyamaza kwamba kwa sifa wanazonipa mimi nikabuteka. Hapana, naendelea zaidi na ziada yake, waendelee kunipenda na mimi nawapenda zaidi, kwa maana mafans wangu bila wao mimi siwezi kufanya kitu chochote. So mimi napambana kwa ajili yao pia, wao waamini hivyo. Lakini kitu chochote ambacho naweza kusema, mimi napenda sana familia yangu. Napenda sana familia yangu. Na wanasema kwenye mafanikio ya mwanaume hakuna lazima kuna mwanamke nyuma.
Yeah, that's true.
Sio mwanamke tu amesimama kama gwaride, no. Lakini mimi niseme tu kwamba napenda sana familia yangu hivyo. Nifahamu vizuri, na pia nawapenda mafans wangu.
Okay. Kuna filamu ngapi mpaka sasa hivi? Yaani ukianza kuzihesabu filamu ambazo ameziandaa hapo, ameigiza, ziko ngapi kwa idadi?
Nyingi sana, nyingi sana.
Kama ngapi?
Kama uliingia hapa uliona, sitapenda uonyeshe watu.
Okay.
Lakini kama uliingia hapa uliona ubao, yani ukuta mzima umeenea sinema, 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 sinema. Sasa kuna wakati mwingine huwezi kusema zote kwa sababu sio ufahari kuwa na sinema nyingi. Watu wanaona ufahari ni mfuko kuwa uko vizuri, alafu pia ukiwa unatoka, yani umeelewa vizuri bana, leo uko kwa filmmaker wenzako Mali, kesho umeenda Ghana, kesho Namibia. Kwa inapendeza sana. Ingawa kuna silaha zote huwezi kuzisema kwa sababu watu kumjua adui yako na kumshinda nusu ya vita. Kwa hiyo inatosha.
Thank you.
Asante sana.
Okay. Tumekuwa tukikuona ukibadilika badilika sana. Tumemuona Gabo hapa ni Mzanzibari, Makonde, na imekuwa ni ngumu kuona wasanii wengine kwenye mabadiliko hayo. Wewe unapata urahisi upi? Na ni kuna umuhimu wote wa msanii kuwa anabadilika kwenye sanaa yake?
Umuhimu upo, na hiyo ndio vita pekee ambayo unajua ukisema unaonekana unajisifia, lakini mimi huwa naisema kwa njia njema. Unajua kwenye game kunapopatikana ushindani, umeelewa vizuri, ule ushindani wa game ndio unakuwa unaleta manufaa na faida. Nyimbo za zamani zilikuwa ziko tofauti tofauti, ndio maana leo watu wamekuja kufanya vizuri mpaka hapa walikofikia. Kama mkoa wote unaimba taarabu, sidhani kama watu wangefikia hapo. Unaelewa? Kwa hiyo mimi ukisema labda mimi nikijipa namba kama mimi labda ndo namba 1, namba 2, namba 3, haina maana of course, lakini kwangu mimi ninakuwa natengeneza challenge. Kuna wakati mwingine sio kitu chepesi. Leo ku act kama Mgogo, kesho kama Msukuma, kesho kutwa sijui Mnyamwezi. Kwanza inachukua muda mrefu. Si rahisi kulala kuamka, no. Inachukua muda mrefu. Kwa hiyo hii ni changamoto. Ukiisema kwa watu wanakasirika, wengine wanatengeneza vita kabisa, mtu ananuna. Umenunia nini? Hana majibu sahihi. Kwa nini unakasirika? No, no, usikasirike. Umenifahamu vizuri, lazima ufanye, uache kitu ambacho unajua saa hizi watu wanaweza wasiongee wala wasijadili, lakini kama utakuwa umeondoka haupo, watu wataongea.
Yeah,
Watu hawezi kunyamaza kimya bana, kuna mtu aliyekufanya 1 2 3. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo sio kitu chepesi, na ndio sanaa inataka hivyo. Sanaa maana yake ni kama karatasi nyeupe tu hivi, ikiandikwa kila moja lazima itengeneze tafasiri ya kilichoandikwa. Kama kaandika mtoto mdogo au kaandika Mchina au kafanya tafsiri ile ndio ya msanii inabidi aivae hivyo. Sababu script inavyokuja director anaweza kumwandika huyu leo anaitwa sijui Baba Olivia, leo huyu anaitwa Bahamadi, kesho huyu sijui anaitwa Zigamba, huyu anaitwa nani. Wale wana nature yao, wale character wana tabia zao, inabidi uzivae. Upresent. So unacheza sinema 4 unakuwa wewe yule yule. Sinema 5 wewe ni yule yule.
Sasa sio kama niko hapa kama kuwafundisha watu, no, no, no. Lakini lazima ukae uamke kidogo, yani ku act sio kama baskeli ukijua kunyonga umejua kwenda mbele. No, no, no.
Okay.
Yeah, viko vitu lazima ukae ujifunze. Sisi tunakaa tunajifunza na ukijifunza unaweza.
Okay. Inakuchukua muda gani?
Mimi sometimes inachukua muda mrefu sana. Mimi kuna hivi sasa tukizungumza ilikuwa zinaruka sinema tatu. Ilikuwa inaruka Mawio, ilikuwa inaruka Jua Kali na ikawa inaruka Jia. Jia naigiza kama Mmasai na ukiangalia unakubaliana na huyu jamaa Mmasai. Mawio ilikuwa inaruka kama Mpemba. Ukitizama hivi unatizama na huyu jamaa ni mtu wa Unguja huyu bwana. Umenifahamu vizuri? Na kuna watu wakaniambia kabisa tumesoma wote sisi, au sio bwana? Kwa hiyo sio kitu kidogo ujue, ni kitu kimoja aushi na adhim. Sasa watu wanavyokuwa hawataki, wao lazimishi, sio lazima sana. Khiari na mukhtari ya mchungaji ni kumpeleka ng'ombe kwenye machungio yake, ila kumkaba shingo anywe maji, sasa hiyo itakuwa kesi nyingine. Akupiga teke itakuwa balaa. Ya, kwa hiyo watu wakinuna wakikasirika, mimi kwangu haijalishi sana, lakini mimi najua nafanya perfect. Akitokea mtu mwingine tukafanya challenge kwangu itakuwa tija, lakini si kitu rahisi na haichukui muda mdogo.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo ikitokea battle you are ready.
Safi sana. Ah, safi sana. Unajua kushindana bwana kunafanya game linakuwa hai bwana. Lakini kwenye tija. Sio kushindana majungu, ukaongea upumbavu, unafiki, uongo uongo mwingi. Shati umenunua shilingi ngapi? Umeona shati ya 40,000 ndio kusema mimi mpumbavu siwe.
Okay. Thank you guys.
Asante.